Senior Dave, may the blood of Jesus protect you wherever you are. Hmm? Ukuwe protected and wherever that you are going through right now, may it get to an end. I think the same thing tulikuwa tunaongelea ndio hii imekuja ku happen. Hmm? Tulikuwa tunazungumzia about huyu mtu anaitwa Tom. Tulikuwa tunasema kumbuka vile Riaga alikuambia about Tom, ukae mbali na Tom kwa sababu Tom ni mtu wa kukumaliza. Ni mtu wa kukuweka chini, ni mtu wa kusambaratisha mipango yako yote. Hmm? Ni mtu wa kuhakikisha ya kwamba hauendelei hata kidogo. Na hata sikuwa nimemaliza kuongea, ndio hiyo. Ndio hiyo amekuja kwa studio yako, ameshakuja, amekuharibia kila kitu, mambo yako, kazi yako ulikuwa unafanya pale, ameshakuharibia, mpaka ameshakupeleka mpaka police station. Saizi Dave, you are heading to police station. Hmm? Huyu mtu ni wa kukumaliza, anataka kukuangamiza, anataka kukuweka chini kabisa, but hataweza, hataweza hata kidogo. You are protected. Senior Dave, you are protected. Tom na mipango yake mbaya na njia zake zile mbovu zenye anapanga hazitakuwa successful, kwa sababu tunajua nia yake, sio kitu ingine. Ndio sababu amekuwa akijaribu kutumia hizi tricks zote, hizi traps zote kukutafutilia ili afanye nini? Aweze kukupata. Na that's why tumekuwa tukikauka pia sisi tukikwambia vizuri sana, jichungane sana na huyu jamaa. Cause at first uliambiwa vizuri sana mtu wako ama adui wako wa kwanza. Nataka tusikilizane vizuri sana hapo. Uliambiwa vizuri sana adui wako wa kwanza si mwingine ni Tom. Tom ndio your first enemy, mwenye anachangia kwa mambo yote concerning your downfall. Anataka hakikishe ameshakumaliza. Sasa saizi amekupeleka police station kufanya nini? Hmm? Amekupeleka police station kufanya nini? Sasa ameanza kuzungumza mambo yake. Sikio ukisema tu, ameanza kusema tu sijui mambo na YouTube ati jina yake ndio inafanya sijui ati oh, ukule vizuri mambo na YouTube. Hmm? Huyo ni njia zenye anajaribu kutafutilia ili akuweke chini, na usipochungana naye ataharibu kila kitu. But we are behind you, we will make sure everything works well. Lakini ikuwe ni onyo kwako. Ukiambiwa kitu, please make sure umeweza kutii. Ukiambiwa kitu umeweza kusikiliza, make sure umeweza kusikiliza. Cause wakati mambo yako inaendelea vizuri, kuna mtu mahali ambaye ako tu pale anajaribu kukupangia aharibu kila kitu yenye unafanya. Na hiyo ndio adui wako amekuwa akijaribu kufanya, kupanga juu chini kuhakikisha mambo yako imefanya nini? Mambo yako imeharibika. That's why tunakuambia, na ukisikia umeambiwa mpaka na marafiki zako, fanya hii, pitia hii njia, pitia hii njia, please make sure umesikia na umepitia hiyo njia. Riaga alikuwa anajua kutoka from the word go, alikuwa anajua mambo yanakaa hivi, yanakaa hivi. That's why akakupatia instruction, akakwambia vizuri sana, Senior Dave, you are supposed to do this and your main enemy, Your main enemy si mwingine ni huyu, na ndio huyo enemy sahizi ndio anataka kuanza, ameanza kupiga vita, amekupeleka mbele. Kaa mbali na yeye tafadhali. Tunakuambia mambo ikuwe sawa, we are behind you. Kwa mambo yote itahitajika pale, tuko pamoja na wewe, we will make sure kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa. But from there tunataka ushike laini, ushike laini, tusonge pamoja na laini to make sure kila kitu ina work vizuri kabisa. Hatutaki kukulaumu Senior Dave, tunataka utusikilize na usikilize wale wengine pia ambao unafanya kazi na wao. I thank God mko na Mark. Nashukuru Mark mko na yeye hapo hivyo. So mambo yote DCI Mark kama ako hapo mambo itakuwa fiti tu kabisa. I thank God Mark atakushikilia pale, atahakikisha kila kitu iko fine. Thank you so much. Hata nilikuwa nafikiria uko peke yako. Nilikuwa nafikiria uko peke yako. Na mimi the moment niliona yule mwanamke ameingia kwa studio, umemkubalisha akaingia kwa studio. Hmm? The moment niliona umekubalisha huyo mwanamke ameingia kwa studio na hiyo kibag kubwa ameingia nayo, hapo ndio nilijua kila kitu haiko sawa. Kibagi kubwa sijui ilikuwa imebeba nini. Hapo ndio nilijua this is a trap. Huyu ni Tom anajaribu kukutrap. Na hata ndio hiyo sasa imekuja kulipuka yote. Hatuko tumemaliza hata dakika sijui ngapi, ndio imekuja kulipuka yote. Kumbe Tom alikuwa anafuatilia polepole kwa sababu yeye ndiye alikuwa behind everything yenye ilikuwa inafanyika pale. Now this is it. Ndio hii sasa imekuja kufanyika. We are behind you, tunakuombea and be prayerful mahali penye uko, wenye uko na wao, Wote akina Elvo, please tuendelee kuombea Senior Dave, na mafans please tuendelee kuombea Senior Dave pia, hii mambo yote iweze kumuondokea na kila kitu itakuwa shwari.